Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo mtazamaji wa Kishamba TV. Na leo hii niko hapa Makumbusho, nimekuja kwa shabiki na mwanachama wa Young Africans Kizinga, maarufu kama kapteni wa mashabiki. Tumekuja hapa kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na timu yake. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji. Captain, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Safi tu.
Uko poa?
Niko poa, poleni.
Bwana, asante.
Bwana mashabiki, kwanza hili tukio mmelipokeaje? Kwa sababu sasa hivi klabu ya Young Africans mchezo wa tatu unapoteza, ni tofauti na matarajio ya mashabiki.
Yes, ni kweli ni tofauti na tulivyotegemea. Ukija kuangalia kwanza Dar es Salaam Young Africans tangu tumeanza pre-season South Africa hatukupoteza mchezo wowote mpaka sasa hivi, lakini limetokea anguko letu sisi, mechi takriban tatu mfululizo tunapoteza. Ni kitu ambacho kimewashtua wengi mashabiki na wanachama, lakini na jambo moja la kuweza kuambia mashabiki na wanachama kwamba tusitumie maneno mazito na makali sana kuwataki viongozi na wachezaji, kwa kuwa kwani tutakuwa hakuna vitu vingi sana ambavyo viko nyuma ya hili jambo ambalo wewe unaweza ukawa hulijui. Hapo ulipo unaweza ukajiuliza kitu kidogo sana kwamba Yanga hii ilikuwa inafungwa na nani? Yanga hii ilikuwa inafungwaje? Kama ilikuwa haiwezi kupoteza mchezo wote, kwa nini ghafla hivi afu linatokea anguko moja kubwa mno mpaka sasa hivi tunapoteza michezo mitatu mfululizo? Haikuwa kawaida yetu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho wewe unaweza ukawa unapiga kelele unaongea, lakini ndani yake hujui. Kwa hiyo unatakiwa ukae utulie, kwa sababu hata viongozi tuliokuwa nao wanaumia, wana machungu. Niwapongeze sana wachezaji wetu. Wachezaji kwa kila mmoja kwa nafasi yake amekuwa anatupatia ujumbe tofauti tofauti. Kama hutauelewa ujumbe wa mchezaji, hata Kibwana Shomari anasema hawajapenda haya matokeo, ila wanatuomba tuwe na subira, na wao wanapambana. Ni kipindi kifupi tu yatapita, tutakaa sawa, tutarudi kwenye ubora wetu. Kama yeye mchezaji anasema hivyo, anayepambana kwa ajili ya kutupa sisi furaha, we nani ambaye hata uwanjani uchezi na hujui radha mpira ikoje?
Naniliu kwamba maamuzi ya uongozi ambayo yaliamua kwamba kocha Miguel Gamondi aondoke, na alivyoondoka mashabiki wengi wakaja juu baada ya ujio wa kocha mpya na kuonekana kwamba wanaendelea kupata mfululizo wa matokeo mabovu. Huenda kuondoka kwa Gamondi alikuwa sio maamuzi sahihi.
Kuondoka kwa Master Gamondi kwanza ilikuwa ni sahihi. Kwanza niseme kitu kimoja. Miguel Gamondi ni kocha mmoja mzuri sana, kocha mzuri sana, na ni kocha ambaye tulitamani kuendelea naye, lakini kuna kitu kidogo sana wanatakiwa wakielewe. Na kwa sasa hivi hatuwezi kumpa kazi kubwa sana msemaji wetu Ally Kamwe kulizungumzia sana hili. Tunabaki sisi ndo tutakuwa tunawaambia mashabiki wenzetu kwamba hakuna mtu asiyependa kutamani kuwa na kitu kizuri. Kila mtu anatamani kuendelea kuwa na kitu kizuri, lakini ndani ya kitu kizuri kukitokea kasoro ambazo zinaweza zikaleta athari kubwa sana ndani ya jamii kubwa ambayo ipo nyuma yetu, lazima ukiondoe. Kwa hiyo Miguel Gamondi, uongozi ulikuwa uko sahihi sana kumuondoa kwa sababu tayari walishaona kuna mahala ambapo hapako salama. Kwa hiyo ni lazima wale wamuondoe na kumleta kocha mpya. Wanasema kocha mpya mechi ya kwanza tu anapoteza. Labda tuwaambie kitu kimoja. Kocha mpya anapokuja mara nyingi sana kwangu mimi binafsi ninavyofahamu, kwa sababu nimeucheza mpira na ujua, kocha mpya anavyokuja anakuja anakuwa sehemu kwanza ya hamasa ya kutengeneza kikosi, hamasa kuwajenga wachezaji, na ndio maana huwezi kuona anapangua kikosi kwa sababu hajawajua vizuri, atapita mule mule, sababu kocha anayepoondoka anaacha ripoti yake, na yule anapokuja lazima aibebe ripoti ile aikague. Ndio maana unaweza ukaona kikosi kinakuwa kile kile ambacho tulikuwa nacho, naye anapita mule mule. Lakini pia kunakuwa sio kwamba ndo benchi lote limeondoka. Unaweza ukaona pale yupo Ota Harrison, ni miongoni mwa mtu ambaye ametembea sana na timu, kinachopangwa kikosi, falsafa zingine anakuwa anazielewa, nayo inakuwa ni sehemu ya kuweza kupanga mipango inakwenda vizuri mpaka atakapokuwa anaendelea kuwa na timu taratibu, ndo atakuwa anapenyeza sumu zake taratibu. Kwa hiyo wanatakiwa kuelewa kwamba sio wakati sahihi wa kuanza kurusha maneno kwa kocha wetu mpya. Kocha ni mashine hii, wakae watulie. Kwani Miguel Gamondi walikuwa wanamfahamu? Gamondi amekuja Dar es Salaam Africans ana miezi 8 hana timu. Profesa Nabi amekuja hapa, Nabi kafukuzwa na Al Merrikh ya Sudan kwa kuwa na matokeo mabovu, lakini amefika hapa Dar es Salaam Africans, tumemfanya Nabi amekuwa kocha mzuri sana barani Afrika.
Tumemfanya Miguel Gamondi amekuwa kocha mzuri barani Afrika. Kocha mzuri na ana kikosi kizuri. Kocha mzuri anaendana na kikosi pia kizuri.
Kinachoendelea sasa hivi kwa Young Africans, tatizo tunaweza tukasema liko wapi? Kwa kocha, kwa wachezaji au kwa uongozi?
Tatizo lililopo sasa hivi, kwanza ujue kuna sintofahamu. Hii sintofahamu inayoendelea ina mambo mengi sana ndani yake. Kwangu mimi binafsi nimekuwa mara nyingi nikifanya uchunguzi nini kinaendelea. Unajua wanakuambia, narudia tena kusema, sio kila mtu atayafurahia mafanikio uliyokuwa nayo. Dar es Salaam Young Africans sasa hivi tuna vita moja kubwa mno. Ni vita ambayo kwa mtu mmoja hatuwezi sisi, lakini ni vita ambayo imeunganishwa na watu wengi sana kwa ajili ya kupambana na sisi kutufelisha. Sisi tulikuwa sio kupoteza michezo yote hii. Kumbuka kwamba Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo ilikuwa ni mwokozi wa timu zote za East Africa Mashariki na Kati. Yaani East Africa Mashariki na Kati unayoiona hii, mwokozi wake ni Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu ndio timu pekee ambayo imeingia kwenye michuano ya klabu bingwa, inaiwakilisha East Africa yote hii. Umenielewa bwana? Sasa kama sisi ndo tulikuwa tunawakilisha pale, kwa tuna vita moja kubwa mno, na vita hii sio ya nje, ni vita ya ndani, ambapo kwa yule shabiki na mwanachama wa kawaida anatakiwa alifuatilie hili jambo. Vita tuliyokuwa nayo ni kubwa, na vita hii imesababishwa na mafanikio makubwa tuliyokuwa nayo. Kwanza kwa kutoka kupoteza mchezo wa aina yoyote. Jambo la pili kwamba hakuna mtu wa kutuweza, mmoja mmoja hatuwezi. Kama ametushindwa Simba ambaye ndo ana uwezo wa kuwa na fitina na kupambana na kikosi kilichokuwa kizuri, watakuwa watoto wadogo Tabora. Kwa hiyo ina maana kuna fitina moja kubwa imefanyika na inaendelea mpaka sasa hivi. Tunasubiri tuone fitina yao wameipanga mpaka mechi ngapi. Wao wanakuambia mechi 5 ya Namungo, hiyo ya kimataifa mtajua wenyewe, zao mechi 4. Ya kwanza ya Azam, ya pili ya Tabora, tatu hao hapo wa Sudani, mechi ya 4 ya Namungo. Sasa tunasubiri tuone mechi zao hizo zikikamilika, maana wanakuambia ya 5 mtamalizana wenyewe huko.
Kwa hiyo mashabiki tayari mshakubali kwamba mechi ya Namungo mshapoteza.
Hapana, siwezi kusema tumekubali. Tumesema tunataka tuone, je, wanachokizungumza wanamaanisha? Lakini pia vile vile nataka niwatulize mashabiki na wanachama. Uongozi wetu uko smart, uko makini, bado uko kwenye kutafakari na kulifanyia kazi hili anguko ambalo tuko nalo kwa sasa linasababishwa na nini? Wanaendelea kubaini chanzo moja baada ya lingine, na ndio maana unaweza ukaona kumekuwa kuna mabadiliko makubwa sana hata katika utendaji pale. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa sio waaminifu, waliondolewa. Kwa hiyo engineer bado ana kazi kubwa sana kuhakikisha anaboresha kila sehemu.
Hiyo vita ambayo inaendelea sasa hivi umeita vita na inazidi kuendelea, unaiona kukiwa na mashaka na kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Maana mkiangalia mpinzani wenu Simba kashinda michezo yake mitano ya ligi na anaongoza ligi.
Huu ubaya ubwela unaofanyika sasa hivi ni vyema umeanza sasa hivi. Yaani tuwashukuru tu hao wanaofanya hizo fitina za huo ubaya ubwela kutufanyia sisi, kwa sababu wanatushtua na sisi tuamke kwamba kuna watu wenye chuki na roho mbaya ambao wameingilia kati, wapo tayari kwa ajili ya kutuferisha. Yaani yale mafanikio tuliyokuwa nayo sisi ambao tayari walishachungulia wakaona kwamba hawa mabwana watakwenda kulitetea, watakwenda kuwa watetezi bora sana katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ni lazima tuwakwamishe. Wanaweza kafika level ambazo sisi hatukufika wakatucheka. Kwa hiyo sasa wanatafuta namna ya kuweza kutupa anguko. Mpaka watoto wadogo ambao walikuwa hawana uwezo wa kufika kokote. Wewe umefeli, muache mtu mwenye mafanikio yake afeli, anani aendelee mbele, aliyesajili vizuri. Unaweza nazungumzia mfano kama watoto wa lambalamba wale wa ukwaju. Yes, kitu ambacho walichokifanya dhidi yetu sisi ni kitu ambacho sio kitu kizuri katika afya ya mpira wetu. Kwa nini? Dar es Salaam Young Africans anatoa hela nyingi sana katika ule uwanja. Umeelewa? Kama unaweza kulipa pesa nyingi kwenye uwanja ule pale, kwa nini mtu anakuja na kupangia masharti na namna ya kutumia uwanja ule? Kwa nini? Mfano mzuri, angalia Simba anacheza na KMC pale. KMC kaacha uwanja ule kaenda wapi? Kaenda Bagamoyo, kamwacha Simba uwanja siku mbili kabla. Simba na namna ambapo anaweza akafanya akaamua mwenyewe, nifanye mazoezi asubuhi, nifanye mazoezi mchana, nichukue vifaa vya wachezaji, maji na nini, nipeleke uwanjani. Lakini sisi Azam wanatunyima nafasi hata ya kuingia uwanjani katika muda wote kuanzia asubuhi. Unaweza ukasema tupeleke maji, vifaa hivi, lakini tunakuja kupewa funguo saa 9 ambapo mechi inachezwa saa 12. Nini unakifanya hapa mpaka unatuzuia na unatuwekea walinzi takriban 40? Hujuma. Kwa hiyo hujuma ilianzia pale. Hujuma ilianzia pale. Na ndio maana unaweza ukaona kuna wale ambao hawajui. Kulikuwa kuna sintofahamu pia kati ya uongozi ule wa meneja wa timu na pengine na Miguel Gamondi. Mmoja anahitaji mechi ichezwe Zanzibar, lakini huyu mwingine anahitaji mechi ije ikachezwe Chamanzi. Kwa nini unataka utupeleke Chamanzi? Kuna nini? Sisi tunataka tuimalizie Zanzibar.
Huwezi kutupeleka kule Chamazi tukawe wenyeji na wakati kule kuna wenyeji, sio kweli. Kwa hiyo aliyeforce twende pale naye sasa hivi kazi hana. Kwa hiyo hujuma ilianzia pale ndani yetu sisi, katolewa yule mtu. Kwa nini aliyeforce twende pale kwenye anguko? Kwa hiyo utaratibu wa anguko letu sisi ulianzia pale kwa wale watoto wa lambalamba. Kwa hiyo sisi tunawapa pesa kwa ajili ya kukodi uwanja, bado fitina ikafanyika kwetu sisi ambao tumetoa pesa, na ndio maana tumeamua kutoka katika maeneo yale. Sasa tuangalie maisha mengine.
Umezungumzia hujuma zimefanyika Azam FC, lakini mechi ya juzi dhidi ya Al Hilal imechezwa Taifa, napo mmepoteza. Napo kuna hujuma ambazo zimefanyika.
Ubaya ubwela unaendelea kututafuna sisi na mimi ubaya ubwela, na sisi tunasema huu ubaya ubwela ambao wanaofanya wao, tayari uongozi uko makini kuchunguza kwamba nini kinaendelea.
Ubaya ubwela.
Mimi nikwambie kitu kimoja, wewe ni moja kati ya mashahidi ambao wameshuhudia Dar es Salaam Young Africans ikiwa anacheza mpira safi, ikiwa kwenye ubora safi. Mimi siamini kwamba katika zile siku ambazo Miguel Gamondi ameamua kuwaruhusu wachezaji waingie mtaani kwamba ndo zinaweza zikafanya anguko hili ambalo lipo sasa hivi, kwa sababu unaweza ukaona wachezaji jinsi walivyo. Wachezaji hawachezi katika ile performance ya juu, hata ile kukaba kwa kasi, yani ile kasi tuliokuwa nayo unaweza ukaona imepungua. Mfano wa mechi ya juzi, unaona kabisa wachezaji hawana ile hali ya kupambana na kukaba kwa nguvu, hakuna. Yani wanakuwa wako slow sana kiasi kwamba unaweza ukaona kama mtu amechoka fulani hivi. Yes, kwa kitu kama hicho, yote ni mazingira ambayo yanaweza akatufanya sisi tukadhoofika.
Kitu ambacho nilitaka kuuliza ni nyinyi kama mashabiki, tunaelekea dirisha dogo la usajili, labda ungetamani ni mchezaji gani atoe nafasi pale kwa wachezaji wengine kufika ili kuipa mafanikio Young Africans?
Pale mimi kwanza, kwangu mimi siwezi kutamani mchezaji atoke pale, ila sana sana nitatamani kuona uongozi unafanya maboresho ya kikosi pale ambapo watakapokuwa wameona mchezaji huyu haendani na mifumo, hayuko sawa, wanaweza wakafanya mabadiliko, lakini uongozi ndio unafahamu. Lakini pia huku mimi nikiamini kikosi hichi ambacho tuko nacho ni kikosi bora sana, na ndio kikosi ambacho kimetufanya sisi tumetamba misimu mitatu, na msimu huu mwanzo mwanzo kabisa tumeona wachezaji namna wanavyopambana. Kwa sio wakati sahihi wa mtu kutoka aanze kumlaumu kiongozi, amlaumu sijui nani, hapana. Ni wakati wa kuangalia sasa sisi tumekwama wapi, na hususan kama mashabiki, mimi napenda niwashauri mashabiki na wanachama, ni wakati sahihi wa wewe mwanachama na shabiki kufocus katika swala moja tu la kuhakikisha unawasapoti viongozi na kuwafariji, sio wewe uwe sehemu ya kuwa unawaponda viongozi. Unawaponda kwa lipi? Kwa sababu hawa viongozi ndio waliokupa furaha miaka mitatu. Sasa iweje wewe utumike katika kuwaponda viongozi? Unawavunja moyo. Kama utakuwa sehemu ya kuwavunja moyo, nini maana yake? Hiyo furaha utapewa na nani? Ukipewa kijiti wewe unaweza ukaongoza. Engineer size anawaza sana na kuna kichwa muda wote kwamba hii familia kubwa ambayo nimekubali kuibeba ya mpira nitairejesha vipi furaha yao? Mechi tatu sio jambo jepesi. Wapo watu tumewaona wanadondoka. Makumbusho, watu wengi sana hapa wamedondoka dondoka kwa sababu ya mechi hizi mbili hizi, mechi ya Tabora, mechi ya Al Hilal. Tunaona watu kabisa pressure, unasikia bana yuko hospitali huko. Sasa yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya anguko ambalo tuko nalo.
Ukienda kwa mtani wenu Simba Sport Club sasa hivi naye kacheza mechi yake ya kwanza jana na amepata ushindi. Unaiona Simba ikivunja rekodi yenu ya kufika fainali?
Sioni.
Uione?
Sioni kabisa.
Kwa nini?
Na moja kati ya timu ambazo zitakwenda kupata anguko, tena anguko la kibepari. Unajua anguko la kibepari?
Lipi hilo?
Bwana wewe, anguko moja kubwa. Yaani unakufa huku ukiwa unatabasamu. Ndo kifo atakachokwenda kukipata Simba. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukiangalia mfumo ambao walikuwa wanacheza jana ni mfumo ambao hawaonyeshi kwamba hawa watu wanautaka ubingwa. Unaona wenzao jana RS Berkane kashinda, afu kuna
Constantine kashinda.
yes, kuna mtu kampiga mtu 4 pale. Nafikiri ni itakuwa ni Yose Majas, ni Usma Yose Majas, kitu kama hicho. Wale wameweza kushinda chuma 4. Umeelewa? Kwa mtu anampiga mtu goli nyingi nyingi. Lakini kwa game ya jana unaweza ukaona kwamba ni kiasi gani Simba walikuwa wameelemewa wapi. Wale mabwana wanashambulia, wanakaba kwa nafasi, umeona wametengeneza nafasi, wamepata penalti, kwa ubora wa golikipa ameweza kucheza, umeelewa? Lakini unaona ni kiasi gani walikuwa wameshazidiwa tayari. Umeelewa? Na kitu kingine hapo naomba nilizungumzie ili kwa nafasi ya mechi ya jana. Sidhani kama marefali wetu hapo wanakuwa wanaangalia, marefali wa ligi yetu wanakuwepo kweli kwa ajili ya kutazama mechi za kimataifa? Wapo.
Wapo.
Wapo wanaangalia. Kuna vitu vingi vya wao kujifunza ujue. Kwa sababu gani nazungumzia hivyo? Nimesikitika sana kuona jana kitendo kilichofanyika jana katika dakika 83. Hicho kitendo kimefanyika Mwanza katika mechi ya Simba na Pamba. Unaweza kuona dakika 83, 82 Goalkeeper Pinpin Camara alikwenda kucheza ule mpira, akaugonga akadondoka chini, kama tukio la Mwanza lile ambalo Pamba walikuja wakapata goli. Goalkeeper kaenda kacheza kadondoka chini, maisha yakaendelea, kainuka haraka, refa anaendelea. Lakini ile iliyotokea Mwanza, goalkeeper ameenda kucheza, kamcheza mwenzake, mchezaji wa kwake yeye. Lakini refa anapuliza filimbi. Kwa unaweza ukaona utofauti wa marefa ambao wamekwenda shule na marefa ambao tuko nao tu hapa wamechaguliwa, wanaingia darasa la TFF.
Unataka kusema kwamba au marefali wa Tanzania ambao wanaendesha ligi kuu hawajaenda shule?
Hawajaenda, na kama wameenda basi wanaendesha mpira kwa matakwa ya watu. Nenda karejee mechi ya jana ya Simba, alafu rejea na lile tukio lililofanyika dakika 83, kama anavyocheza ule mpira. Baada ya kuucheza tu ule mpira, kainuka haraka vile vile kama tukio la Mwanza. Lakini refa hata wazi. Alafu refa wa jana, moja kati ya marefa ambao walikuwa wako fair sana. Mchezo wa jana mimi nimeutazama vizuri. Moja kati ya michezo ambayo tumeenjoy kuiona ikiendeshwa vizuri na kamanda aliyekuwa anaendesha mchezo ule pale. Refa yule, mchezo safi.
Mchezo ulikuwa mzuri.
Mchezo ulikuwa mzuri, wale mabwana wamefungwa vizuri. Hebu angalia penalti ile imetokea. Uliona kuna mchezaji aliyelalamika? Kaunawa penalti kafunika. Simba unamuona Kibu Dennis kaenda kumcheza mtu mguuni, imefunikwa penalti, kuna aliyelalamika? Matukio mengi yanafanyika, huoni malalamiko. Wale ndo marefali wenye professional na akili, hawataki kutumia kwamba nimeitwa chumba hichi, nimepewa mlungula. Taarifa tulizokuwa nazo kwamba sasa hivi hata Simba na wao wanatembea na kibegi kama cha mama, cha pesa za mama, mechi zao za ligi. Wanapokwenda kucheza mechi yoyote, muda wote kuna mtu, fuatilia vizuri, kuna mtu anakaa na kibegi pale kama cha mama kile.
Kibegi kina nini?
Kibegi kina mizigo, refari akionyeshwa tu, hey. Dakika za mwisho, bahasha hiyo.
Bahasha.
Sasa akionyeshwa hivi kibegi, afu kimeandikwa tajiri hanuniwi.
Refari. Kuna vibegi Simba.
Vipo, wachunguza mechi zao. Kuna mtu kajificha sehemu, ana kibegi kikubwa hicho. Sisi tumepata kukishuhudia kibegi kina mizigo pale.
Sasa kama wana kibegi mbona wanapata ushindi wa goli moja moja tu?
Kila kibegi kwa ajili ya refari. Wewe uone Mwanza kama kibegi kilikuwa kimejificha, wanakuambia kabisa wewe una mkuu wa mkoa, sijui una nini na mapolisi wenu, sisi tuna marefari na malainsmeni. Nani kanufaika? Unaweza ukaona kitu gani hapo kinachozungumzwa. Kweli unaweza ukaona ni kweli kabisa wao wananufaika na refari kwa sababu wana kibegi kinakwenda uwanjani. Sasa hicho kibegi tuko kwenye mpango wa kudili navyo. Sisi tunataka tuonyeshe mpira safi, na ndio maana tunakubali matokeo, wakati mwingine tunapoteza. Na uwezi kuona, unaweza ukaona kwamba tumepoteza mechi kwa mazingira yapi. Unaona kabisa kwa jicho la kawaida, unaona kabisa tumefungwa kihalali, unaona kabisa mchezo safi. Mtu kafunga goli nje ya 18, mtu kafunga goli hayuko offside, hakuna tatizo lolote, tumepata penalti halali, kika piga golikipa kacheza. Safi. Lakini wewe unashinda mechi, lakini watu wanashinda wanakuwa wanasikitika.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanasema kwamba kocha aliyekuwepo sasa hivi Sead Ramovic hatofika Krismasi.
Tuwaulize hao wanaosema hivyo kwamba hatofika Christmas. Miguel Gamondi anakuja hapa Tanzania, anakaribia mechi, anakaribia miezi 6, 7, 8, hana timu yoyote anayoifundisha. Lakini alivyofika hapa performance yake ilikuwaje? Nabi amefukuzwa huko kwa performance mbovu kabisa, anakuja hapa. Kilichofuata ilikuwa ni nini? Mimi nataka niwaambie mashabiki, tupunguze hayo maneno ambayo kwanza wewe sio mtaalamu. Mpaka uongozi unaamua kufanya kumleta kocha, unaweza ukajiuliza kitu kimoja. Wapo makocha wangapi katika ulimwengu huu ambao ikitangazwa tutangazo tunahitaji kocha, ni wangapi watakaoleta watakaotuma CV zao? Kwa hiyo kocha kaangalia. Kwanza mimi nilivyomuona yule bwana moja kabisa, German Machine, nimekumbuka na namna ambavyo tulicheza nao South Africa kule. Walikuwa na mpira safi, wanapanga mpira vizuri. Yaani falsafa za Yanga zile zile. Mpira pasi hapa tuondoke, kukamata moja tuachie tuondoke, safi. Kwa kwangu mimi niwaambie tu kwamba kocha tunaye, ni kocha mzuri, ila amekuja wakati ambapo tuna upepo ambao sio mzuri kidogo. Kwa hiyo usimhukumu yeye kutokana na kile ambacho unachokiona ni mwendelezo wetu. Wewe unaposema kocha naye sio mzuri, tukuulize wewe, kocha amefika wakati kocha anakuja tulikuwa na matokeo. Tumemfunga nani wakati kocha huyo amekuja? Kaja akakuta sisi tunachezea. Tunakula kichapo. Tumekula kichapo cha mara ya kwanza. Tumekula kichapo cha mara ya pili.
Kala kichapo cha mara ya tatu.
Wametushenyenta mara ya tatu.
Ka?
Wametushenyenta mara ya tatu. Sasa wewe unasemaje kocha kwamba unamlalamikia kocha? Na yeye kocha ameshenyetwa kama walivyoshenyetwa Miguel Gamondi. Unayemuona wewe Miguel Gamondi ni mali. Yes.
Tukimalizia kwenye mechi ya Jumamosi dhidi ya Namungo, Namungo huko Mtwara Lindi bwana wamesema na sisi tunataka tuwashenyente. Nyinyi mmejipangaje Young Africans?
Kwanza nimpongeze waziri mkuu kwa kauli yake ya kishabiki ya kusema kwamba na hapa tunawafunga. Yule ni mlezi wa ile timu. Alafu pia yule ni mwanachama wa klabu ya Simba, si ndio?
Amezungumza kauli kama zile, ni kauli za mpira ambazo tumezizoea za kishabiki, tunazungumza sawa. Kama amejiandaa vizuri atatushenyenta, lakini kama hajajiandaa vizuri na sisi tutamshenyenta pia. Ila pia lile ni darasa kwa watu wengine ambao hawajui mpira. Mkuu wa mkoa wa Mwanza yule ni mlezi wa timu ya Pamba Jiji, amekwenda na ndo mkuu wa ulinzi wa usalama wa mkoa wake, amepata taarifa bana, kuna sintofahamu hapa, amekwenda kwa ajili ya usuluhishi wa jambo lile. Wewe unajitokeza na kuanza kuvimba kichwa, mkuu wa mkoa ni Yanga. Uwepo wake wa Yanga unahusiana nini na yeye malezi yake ya timu ile? Kwa nini sasa hivi waziri mkuu kasema sisi tumjie juu? Sisi ndo mashabiki ambao ukiingia kwenye peji ya CAF unaona kabisa sisi tumechukua nafasi ya kwanza kwa mashabiki bora katika bara la Afrika, Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu tumekuwa na uzalendo sana. Timu yetu inafungwa tunapiga makofi. Waziri mkuu kaongea maneno yake ya kishabiki ya usimba usimba, na sisi tumemfurahia. Safi sana, ni maneno ya mpira hayo. Hao watu wa pili ubaya bora wangekubali. Mkuu wa mkoa tu yule pale wamemjia juu, mpaka wengine wanakuja juu na kutokuwa na uelewa, wanakuambia Mheshimiwa Rais mama yetu aliangalie hili, huyu mkuu wa mkoa hivi na hivi. Wewe unafikiri Mheshimiwa Rais anachagua watu kwa miemko yenu hiyo? Hey, yule mtu wa kazi, huu ni mpira. Na kazi aliyoifanya ni kubwa mno. Yaani ningekuwa na uwezo wa kumshawishi rais angemuongezea cheo. Kwa sababu ushasikia pale kwenye eneo lako kuna machafuko. Kwa nini usiende? Unafika, huyo ndo mzazi aliyekuwa bora na safi na salama. Akisikia pale mwanaye amepigwa kofi, anakwenda kuangalia.
Anaenda.
Anasikia kuna wageni Simba wapo, wanafanyiwa fujo pale getini. Anakwenda kuangalia na kusuluhisha safi. Sasa wewe unajitokeza unaanza kusema mkuu wa mkoa sijui hivi, kwa sababu tu unafahamu yule ana kadi ya Yanga.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Huyo ni mwanachama na shabiki wa Young Africans Kizinga, maarufu kama captain wa mashabiki. Nilikuwa naye hapa kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na timu yake. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera alikuwepo director Moji.